Nataka kunena neno la Bwana katika masomo tuliyosomewa. Somo la kwanza katika Matendo ya Mitume 10:1 mpaka 8, na pia somo la pili ambaye ni Timotheo wa kwanza na mlango wake ni 3. Na katika kichwa cha mahubiri yangu neno ni moja tu, devotion to God's work. Devotion katika jina ya Kiswahili ni ibada ya moyo wa kumtukuza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo basi tunapoangalia somo hili la Matendo ya Mitume 10, Biblia inatuambia kwamba palikuwa na mtu mmoja kule Kaisaria ambaye jina lake alikuwa anaitwa Cornelius. Na Biblia inasema kwamba mtu huyu ni mtu ambaye alikuwa amejitolea kwa kazi ya Bwana. Kumbuka ukienda kusoma Biblia kama huku hapo, huyu mtu alikuwa mkuu wa jeshi ama kikosi fulani cha jeshi. Kwa hivyo yeye alikuwa mwanajeshi. Na Biblia inasema kwamba yeye alikuwa mtu ambaye alikuwa amejitolea yeye pamoja na familia yake. Na yeye alikuwa anapenda kazi yake. Na hivyo basi Biblia inaendelea kutuambia kwamba kuna jambo ambalo lilitendeka pale, na inataka tuendelee kusoma kwa upesi sana. Na Biblia inasema kwamba palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akinda wa kikosi kilichoitwa Kiitalia. Na huyu mtu, sehemu ya pili ama mstari wa pili nasema alikuwa mtu mtaua, alikuwa mchaji wa Mungu, mcha Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kuomba Mungu daima. Akaona katika maono wazi wazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika historia ama desturi ya Wayahudi, saa 9 ilikuanga saa mzuri sana ya kuomba. Na hata ukisoma katika Matendo ya Mitume 3, pia pale utaona wakati Petero na Yohana walienda kuomba, na pahali walikuwa walikutana na kiwete pale katika mlango, na aliweza kuwa ama waliweza kuponya huyu kiwete. Nataka kusema nini? Ni vizuri kama mtu wa Mungu na kama mtu ambaye anamjua Bwana, ni vizuri kuwa mtu ambaye anamcha Mungu, mtu ambaye ni wa maombi, mtu ambaye amejitolea katika kazi ya Bwana, kama vile Kornelio na nyumba yake walikuwa wamejitolea. Na ukiangalia katika somo hili, Biblia inatuambia kwamba huyu mtu alikuwa anaomba, he was a regular prayer warrior. Ni mtu ambaye alikuwa anaomba daima, ndiposa Biblia inasema sio mtu ambaye alikaa tu na kuja kuomba wakati wa Jumapili peke yake. Ni mtu alikuwa anaomba Mungu kila siku. Ikifika saa 9 ilikuwa ni wakati wake. Sijui desturi yako ya maombi wakati uko nyumbani kwako, wakati uko kazini, ama wakati uko kanisani, desturi yako ni gani ya kuomba? Na hata kama tunaomba, je, huwa tunaomba nini? Biblia inasema kwamba mtu huyu alikuwa mtu pia anajitolea kusaidia wengine.
Ni mtu ambaye alikuwa anaona maskini. Ni mtu ambaye alikuwa amejitolea kwa kila hali. Ni sababu alimjua Mungu wake. Nasi kama Wakristo, na jinsi ambavyo tunasema tunataka kufanana na Yesu, sijui maisha yetu inakaa namna gani. Katika mambo ya maombi, sijui tunakaa namna gani. Katika mambo yetu ya kusaidiana mtu na mwingine, sijui tunakaa namna gani. Huyu mtu alikuwa mtu wa maombi. Na unaona katika maombi yake ndiposa aliona ndoto, na akasikia na akaona malaika. Na wakati aliitwa, aliitika na akauliza, kuna nini Bwana? Sijui katika maombi yetu, sijui katika maono yetu, sijui katika ndoto zetu tunazungumziangwa na Bwana, ama sisi ni kuomba tu na tumekaa tu kama Wakristo ambao hawapigi hatua moja hadi ingine, ili hali Mungu yetu yu hai kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo alipouliza kuna nini Bwana, na Mungu aliweza kumjibu katika njia ama katika malaika ya kwamba maombi yako na sadaka yako, kujitolea kwako imefikia Mungu, na Mungu siku ya leo amekukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Sijui maombi yetu yako namna gani. Sijui kama Wakristo tuko na ushuhuda ya kwamba Mungu hunitendea. Sijui kama tunakaa katika ile hali ya kujielewa. Sijui mienendo yetu kama wazazi, mienendo yetu kama watoto, mienendo yetu kama viongozi inaambatana na imani ndani ya Kristo. Na sijui kama unaweza simama useme niko na ushuhuda, kwa hakika Mungu hutenda. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kujiweka na kujiangalia maisha yetu tunaenda namna gani. Na unajua mtu ambaye ni wa roho anatembeanga na roho. Na hata ukisoma katika Mwanzo 4 mstari wa 2 hadi na 5 utapata pale kulikuana na wale watoto wa kwanza kina Kain na Abel. Na unapata pale ya kwamba wakati Abel alitoa sadaka yake, Mungu aliweza kuikubali, bali ya ndugu yake hakuweza kuikubali. Huyu ni mtu ambaye ni kijana ambaye alikuwa mcha Mungu. Ni mtu ambaye alijua kwa kweli Mungu aliniumba na mfano wake, na hivyo basi sina budi kuomba, sina budi kumtolea sadaka ama dhabihu iliyo bora. Na katika maisha yetu, sijui zile sadaka tunapea Mungu, tunampea sadaka ambayo inakubalika ama ni sadaka ambaye haikubaliki. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kumjua Mungu, ni vizuri kumjua huyu Yesu. Ni sababu ukimjua Yesu uko na tumaini la kuishi. Hata mwili wako ukiharibiwa, mwili huu wangu ukiharibiwa, na nikienda kaburini, kuna matumaini ya kwamba nitamuona huyu Mungu uso kwa uso. Je, uko na tumaini? Je, umejikabidhi ama umejiweka hali ya kumngojea Bwana? Unajua katika nchi hii yetu tuko katika harakati kila saa, ni mipango ya pale na pale kwenda kutafuta, sababu Mungu ametubariki. Umebarikiwa na watoto, na ni lazima kama mzazi uende ukatafutie hawa watoto. Ni lazima uwafundishe, uwasomeshe, uwaonyeshe njia na pia kuwaleta kanisani. Je, mambo haya unaifanya namna gani? Bwana Yesu asifiwe.
Na je, nataka kuuliza wewe pahali upo, wewe ni kiongozi wa aina gani? Wewe ni kiongozi ambao watu wanaweza kukuangalia na waseme kwa hakika ningependa kuwa kama fulani. Watu wakikuangalia mienendo yako, matamshi yako, jinsi ambavyo unafanya kazi. Je, katika nyumba yako, katika pahali pako pa kazi, katika serikali ama katika community, watu wanakuona wewe ni mtu wa aina gani? Bwana Yesu asifiwe. Tulisomewa somo katika Timotheo wa kwanza na mlango wake ni wa 3. Na ukisoma somo hilo linaongelelea kuhusu uongozi, wale ambao wanaangalia watu, wale watu ambao wamepewa jukumu. Na Timotheo wa kwanza 3 inaanza na mambo ya uaskofu. Na pipi sisi pia tunaweza sema kwamba tumeona askofu wetu akitenda kazi kulingana na neno hili. Na pale katika mambo ya kupeana mamlaka, Mungu amepea watu wengine kazi ambao ni deacons. Na deacons kwa Kiswahili ni mashemasi. Pia kuna prophet pale ambaye ni mitume ama nabii. Na sisi tunajiweka katika hiyo class ya mashemasi, watu ambaye wamekabidhiwa kufanya kazi ya Bwana. Na je, ndivyo kanauliza, kama wewe umekabidhiwa kipawa kile, je, mambo yako ama menendo yako yako namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Tukaona huyu mtu ambaye ni Kornelio alikuwa mtu ambaye amepanga sawa sawa. Hata ukienda usome somo hilo utapata ya kwamba pia wale askari ambao walikuwa wanafanya kazi nao ni watu pia walikuwa waaminifu na watu ambao walikuwa wanamjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo basi sisi kama Wakristo ni vizuri kujipima na yale matendo ambayo tunatenda, na ni vizuri kujiangalia sana tunafanya kazi kwa aina gani. Na mimi nasemanga katika kanisa la Bwana, usiseme ya kwamba wewe huna kipawa chochote cha kutenda kazi ya Bwana. Kumbuka Yeremia, Mungu alimteua hata alimjua kabla hata hajaumbwa ndani ya tumbo la mama yake. Na pia mimi na wewe kabla hatujazaliwa katika tumbo za mama zetu, Mungu alitujua. Lakini saa zingine tunakuwa na uzembe wa kufanya kazi. Saa zingine tunajua jinsi ambavyo inafaa tufanye, lakini hatutendi. Tunapokuja katika kanisani kila siku tunahubiriwa neno na tunajua njia. Hakuna mtu ambaye anaweza sema hajui njia. Ni sababu neno hili la Mungu unakuanga nalo kila wakati. Hata ukitembea kwa matatu, neno la Mungu utalisikia. Lakini je, neno hili unafanyaje nalo? Jiulize swali katika kanisa hili la St. Jude. Kazi yako ni gani ama sehemu yako ni gani katika kanisa hili? Sababu watu kama wanaenda maombi, kama ni ushirika, wewe huonekani hapo. Watu wanapotembelea wagonjwa huonekani hapo. Kama ni siku ya kuosha kanisa huonekani hapo. Kama ni matoleo ambaye inafaa tutoe hata fungu la 10 huonekani hapo. Je, sehemu yako kama Mkristo wa kanisa hili ni nini? Je, tuko na vipawa hivi? Nataka tusome neno katika Wakorintho wa kwanza na mstari wa 12, na nataka nianze pale mstari wa 7. Wakorintho wa kwanza mlango wa 12, nataka nianze pale mstari wa 7. Biblia inasema hivi: lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule, mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Mstari wa 11 inasema hivi: lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja yeye yule, akimwagia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Tuko na vipawa mbalimbali za Roho wa Mungu. Na Biblia inasema ukisoma Yohana 4 mstari wa 23 24 inatufafanulia wazi ya kwamba Mungu ni Roho, na wale ambao wanamwabudu lazima wafanye hiyo kwa Roho wa Mungu. Na hapa kuna karama ambaye Roho wa Mungu anapea kila mmoja wetu. Ndiposa nikauliza, je, kipawa chako katika kuhudumu katika kanisa ni gani? Kipawa chako katika nyumba ambayo umepewa, familia, ndoa aliyo umepewa, kipawa chako pale ni gani? Wewe mtu ama ni Mkristo wa aina gani? Ni sababu Mungu anapewa, na kila mtu ambaye anatoa matamshi katika mdomo wake ya kwamba Yesu ni Bwana na anamkiri hata katika imani ya mitume, huyo ako na Roho wa Mungu. Je, kwa nini hatuna hizi vipawa? Mnajua mambo ya talanta. Kuna yule alipewa talanta yake akaenda akaficha. Kuna mwingine alipewa yake akaifanyisha kazi, na mwingine akapewa ingine akafanyisha kazi zaidi. Je, kitambo utoke katika ulimwengu huu, sababu siku moja mimi na wewe hatutakuwemo katika ulimwengu huu. Je, unatumia kipawa chako namna gani? Watu wanakuona aje? Wewe ni chumvi ya ulimwengu ambaye tunafananishwa kama chumvi, ama sisi tunakaa kama pilipili. Bwana Yesu asifiwe. Unajua pilipili ni kali. Niliongea jana na mama mwingine ambaye ni customer wangu, akaniambia alienda India juzi, akaniambia kila chakula ni pilipili, hata chapati ni pilipili, na huko chakula ambaye watu wanakula ni mchele tupu, umejaa nini? Watu pale ni wanyonge, hawana nguvu, wamekonda. Sasa hawa nani mama ambao wamekula? Si unajua mama wa Nairobi wale wamekula. Sasa Wahindi wanaangalia kwanza, wanaangalia miguu, wanaona mguu umefura hapa, wanauliza hao wametoka wapi? Sasa wewe ni pilipili ama wewe ni chumvi ile mtu anaweza onja? Unaweza inua mwenzako wakati mwenzako ako na shida. Je, uko na nafasi ya kwenda kumuinua? Sababu karama zimepewa hapa, hata mambo ya hekima iko hapa, mambo ya unabii iko hapa. Unaweza enda kutambiria mtu, ama ukienda katika nyumba ya mtu unaanza kutabiri mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna watu wanasema wako na upendo, lakini mioyo yao ni wasaliti. Oh, nakupenda sana, anakuchekeza sana wakati mnakutana, na ukitoka pale roho yake ni cha hakupendi. Na mambo haya yote Mungu anaiona akiwa juu mbinguni, sababu yeye ndiye amepea kila mtu kipawa chake. Mara kwa mara nasikianga mchungaji akisema kuhusu watu kujiunga na kwaya. Mara kwa mara viongozi wako wapi? Nauliza, wakati sisi kama Lerinda tutakuwa hatuko kanisani, nani atakuwa anafanya kazi ya Bwana? Na unajua unapewa mambo ya hekima na maarifa, kama vile watoto wako unamsomesha ili siku ya kesho afanye nini? Akushikilie. Lakini kama wewe ndiye unaenda bunge kuchukua ile fimbo ya uongozi, kuna hii mnasema generation what? Z ama inaitwa nini? Unaona vile wameuawa. Ni lazima uwe na hekima, hata kama unaitisha haki yako. Na hata kama wewe ni mama na unaenda kwa mzee kuitisha haki yako, enda kwa utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Nyenyekea na utapata kile unataka. Na wanazee vile vile naye, mke wako ulipewa kama msaidii, pia nyenyekea kwake. Na unajua hiyo ndio tunasema upendo. Unajua genuine love. Na watu wengine wanafikiria ati upendo ni kule kulala mama na baba ama mwanamke na mwanamume. Hapana, genuine love, ile upendo halisi inakuanga na respect. Lazima uwe na respect kwa mweza. Hata ukifanya jambo ni vizuri kusema naona nifanye ABCD. Lakini kwetu Kikuyu tunasema ya kwamba ukisikia bibi yako sana hautafanya jambo hile. Kwa nini? Unataka kununua kitu, anasema hapana, wacha tufanye hii kwanza. Unataka kufanya hii, anakuambia hapana, wacha tufanye hii. Ukimwachilia fanya hii, unaona naye mwishowe anashindwa. Alafu ukimuuliza kwani kuliendaje, anasema sijui, ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anakuanga mbali sana nasi, sababu Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Yakobo, ukimkaribia Mungu naye atafanya nini? Atakukaribia. Ukiambia shetani kuja tu, atakuja na atakuwa mgeni wako na atakutawala. Sababu katika roho za Mungu ama katika mtu kuna roho, roho ya mwili na roho ya nani? Kuna wimbo tunaimbanga tunapoenda kuzika watu ya Kikuyu. Mundu witũ tiga kuoyanĩria ũthamaki wa mwĩrĩ na wa roho, ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha, tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo. Achana na mwili iende pahali inafanya nini? Chunga roho yako, sababu roho huyo ndiye ulipewa wakati Mungu aliumba binadamu wa kwanza, alifulisha roho yake ndani ya mtu na akafanyika kuwa binadamu, na sisi tumezaliwa kutoka hapo. Kwa hivyo kila mtu ako na roho ya Mungu, lakini kumbuka, huwezi kuwa na roho mbili at the same time. Huwezi kuwa na roho ya Mungu na roho ya shetani. Ukikuja kanisani, wewe ndiye unaomba sana. Ukitoka nje ndiye unafanya dhambi ile kubwa. Ni lazima uamue siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kama ungependa kuwa kama kiongozi huko Cornelius, ni vizuri kujiweka na kuomba sana ya kwamba Mungu atupe hiki kipawa na tuweze kufanya kazi kulingana na kipawa ambaye Mungu ametupatia. Na hili ni neno la Bwana.